Help! Help! Help me! Help!
Walimtahadharisha kabisa, akavunja masharti na kuharibu mikakati, maana hakuzingatia na kusikiliza kile ambacho aliambiwa na kukatazwa. Ni katika nchi ya Scotland huko. Hapa tunakutana huyo hapa bibi ambaye anaitwa Asha. Kapendeza, kafungasha kama bahasha. Ametoka zake huko India na kuja pande hizi hapa za Scotland kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kibiashara. Amefikia kunili hapa jumba ambalo atakuwepo hapo kwa siku kadhaa ambazo atakuwepo hapa. Bibi ana pesa lakini hana malingo kama wasanii wa Bongo. Anakuambia kumshinda kibwengo ndani ya ulingo labda isiwe game ya Bongo. Ili hapa jumba linavutia ile mbaya. Jumba zuri la kifahari, lina kila kitu ndani. Kweli kuna watu wanaishi jamani hapa duniani. Aisha akiwa humu ndani akaanza kushangaa kama vile ndo mara yake ya kwanza kufika Dar. Katika kuangaza kuna kule macho yake yakatoa kwenye piano. Alafu hapa na mambo yake sasa. Huwaga anapenda sana kupiga piano pale ambapo anakuwa na kazi ya mikakati nyumbani. Akaisogelea piano ilipo na kuanza kusoma ujumbe ambao upo juu ya piano. Ujumbe huu unasema hivi: kama unataka kupiga ili piano wewe piga, lakini cha kuzingatia tu ni kwamba hakikisha unapiga ule muda ambao unatakiwa. Usije ukathubutu kupiga piano kuanzia saa 4 usiku. Na hapa ni masharti kutoka kwa mmiliki wa hili hapa jumba. Aisha anatazama ukutani, anaona ni saa 4 kasoro hivi. Akaona kwa sababu muda bado kufika saa 4, basi ngoja apige pige kidogo ili hapa piano alizindue. Akaanza kupiga piano pale. Kweli bibi anaweza kupiga piano. Hebu sikiliza jinsi ambavyo anapiga hizi hapa keyboard. Alama ya kengele ikaanza kulia kuashiria kwamba muda wa kupiga piano umeshaisha, maana saa 4 tayari imeshafika. Basi bila hiana bibi Aisha akaacha kupiga piano na kuanza kuelekea kule ndani ili kupumzika. Mara akaanza kusikia sauti ya piano inasikia kule ndani. Akarudi kuangalia, anafungua mlango anakuta hakuna mtu yeyote yule ambaye anachezea piano wala kupiga piano. Akawa anajiuliza sasa huyu hapa ni nani ambaye alikuwa anapiga piano wakati huko ndani hakuna mtu, mimi nikicheki. Na kitu pekee ambacho hajui bibi Aisha ni kwamba kuanzia saa 4 ndo muda ambao vibwengo vinaanza kuchezea lile pale piano. Na mmiliki wa hii hapa nyumba alinunua hii hapa piano kwa ajili ya hivi hapa vibwengo. Na ndio maana alitenga muda kuanzia saa 4 ni muda wa vibwengo pekee yake kupiga piano na si mtu mwingine. Sasa hivi binadamu wa kawaida anza kupiga piano kuanzia saa 4. Hapo moto lazima ukuwakie, maana uwapo ni muda wa vibwengo tu. Labda kama mparachichi amekukinai hapo sawa. Hakuna kitu Aisha anapenda kama kupiga piano. Yaani akiliona tu hivi piano, basi mikono yenyewe inaanza kutetemeka. Akataka tena kwanza kupiga piano, lakini kuna sauti inayomwambia, wewe una hatari, kama chai na mandazi ya ngano yamekukinai sawa, ila kama bado unayapenda acha. Basi akatii ile sauti akaacha. Angesema alete tu ukaidi, kwa hiyo kesho angefunga maturubai, maana vibwengo visingemwacha, lazima vingesema naye. Ili anafunga mlango kutoka mle ndani ambapo yuko piano. Mara tena anaanza kusikia sauti ya piano likiwa linalia mle ndani. Akarudi kuangalia ni nani huyo tena anapiga piano. Na awamu hii piano linapigwa mfululizo bila kukoma, lakini kila akiangalia mtu ambaye anapiga ili piano haonekani. Aisha akahisi labda inawezekana itakuwa linajibonyeza tu lenyewe na kujipiga. Anajaribu kuangalia huku na kule, labda kuna sehemu inajibonyeza, lakini haoni hiyo sehemu. Mambo tayari yameshaanza kuwa magumu, na hapa ni muda wa vibwengo kutoa hukumu. Da, akaanza kupiga lile piano na wakati vibwengo na vyenyewe pia vinapiga. Yapo inaitwa kuingilia kazi ya vibwengo. Vibwengo baada ya kuona vinaingiliwa kule majukumu yake ya kiserikali vikaamua kumzilia bibi ili hapa piano. Hapa Aisha na hatari. Yaani kitu ambacho kitamkuta nitakuwa kipakia kwa mikono miwili. Ukiona ni vibwengo vimezila, hii ni hatari. Aisha baada ya kutosheka kupiga lile piano basi akawa anatoka mle ndani na kufunga mlango. Hajafika hata mbali, lile piano likaanza tena kusikika mle ndani linalia. Na anajiuliza hiki nini tena? Halafu saizi sauti ni kubwa, vibwengo vimefungulia sauti kubwa hadi mwisho, na hii ni ishara mbaya kwa Aisha kuashiria mwisho wake wa maisha. Anarudi kufungua mlango, anashangaa kumkuta mwanamke mmoja hivi ana nywele ndefu mpaka mabegani, alafu katulia tuli anapiga lile pale piano. Na wakati huo Aisha ameshapagawa na kujawa na hofu, anajiuliza huyu mwanamke katokea wapi? Mbona humu ndani hakuwepo? Akaanza kujificha macho isije kuwa alikuwa anaota, lakini kila akirudia kuangalia bado anazidi kumuona huyu hapo mwanamke. Ni hapa ndipo akagundua kwamba hii hapa sio ndoto, ni kweli. Taratibu Aisha akaanza kumsogelea huyu hapo mwanamke ambaye anapiga piano, ili anataka tu kumshika bega. Mwanamke huyu ambaye ni kibwengo akageuka. Ana sura mbaya ya ajabu na kutisha. Pale pale Aisha akashambuliwa na kuuawa, na hii hapa ni kwa sababu amevunja masharti ambayo alikuwa amepewa mara ya kwanza. Kibwengo kimekula nyama Aisha mpaka kimevimbiwa, kwa hiyo kinachekelea tu, na hapa ndo kawa mwisho wa maisha ya Aisha, lakini pia ndo mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa.